Lakini unapojisemea vibaya kila wakati, wakati wewe ni Israeli, kwa nini ujisemee vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujisemee vibaya? Sio vibaya kujilinganisha, lakini kwa nini wewe useme sisi tuko hivi vibaya kila wakati, sisi tuko hivi vibaya kila wakati? Israeli leo inaogopwa kote duniani, sio kwa sababu hawakuanguka, bali kwa sababu walijitathmini, wakagundua fursa zilizopo, wakatafuta position wanayotaka kuwa, wakaweka mkakati, wakafuata, na kila mara wakawafundisha watoto wao hivyo. Msisahau walichinjwa wengi, msisahau, lakini waliporudi walikuwa strategic. Amka wewe usinziaye. Sisi ni Israeli Tanzania. Hakuna aliyekusudia tuwepo hapa Tanzania bali Mungu mwenyewe. Na kwa hiyo mwanadamu mwenye sifa au mwenye mwili asijisifu kwa namna yoyote ile. Ni kwa sababu hii Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi anasema, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nilipata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Wafilipi sura ya 3 aya 7. Sasa tunaendaje miaka 50 ijayo? Mungu anajua. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua. Yeye aliyekusudia kuwa na kanisa hili hapa Tanzania anajua. Anajua hayo madhaifu yetu, anajua hayo mapungufu yetu, lakini hayo yasiturudishe nyuma. Hayo yatupe mwendo. Na hata kama kuna kubezwa kokote, basi kuchukulie tu kama kupigwa teke kwa chura, ameongezewa mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kudhalilika kokote, usijisikie vibaya. Uwe tayari kusema bado nimeongezewa mwendo. Najua tuliteleza tulipoachia shule zetu na vyuo vyetu. Najua hatukuamka na seminari za kujenga mfumo mpya, lakini bado shule zipo nyingi tu. Tazama kile kitabu cha Synod utaona bado tuna international schools, bado tuna vyuo vingi tu, bado tuna chuo kikuu hiki na vyuo vingine vikubwa vitaanzishwa. Tuwaombe, tusijikatishe tamaa sisi wenyewe, lakini tusiwakatishe tamaa na wenzetu wanaochukua hatua. Tuweke kando tofauti zetu za kidayosisi, kikabila, kibinafsi, kijinsia, tujenge misimamo ya pamoja. Nafurahi kuwaona akina mama wakisema ni jeshi kubwa, lakini hiyo isiwe na maana kwamba wanaume ni jeshi dogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo isiwe na maana kwamba wanaume ni jeshi, hata kuwafanya vijana wetu wa kiume kujisikia inferior. Lakini pia nafurahi kuwaona akina mama kwa ujasiri mkubwa kabisa wakisimama mbele za Mungu. Lakini hiyo isiwafanye wakina baba kuona kwamba hawana nafasi katika kanisa. Leo ukiingia katika makanisa yetu mengi, wanaosali kwa sehemu kubwa wakina mama. Ukiingia katika fellowship nyingi, wanaosali humo ni wakina mama wengi. Lakini cha ajabu pia katika maombezi ni wakina mama wengi wanaopigwa. Kwa hiyo pengine kanisa lina haja ya kufikiri upya, kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Wakati siasa inakimbilia kujenga daraja la uwiano, sisi tujenge daraja la uwiano rohoni, ili katika uwiano huo katika roho tuweze kulisaidia kanisa, tuisaidie taifa na mataifa mengine pia. Ukiyatazama hayo unaweza ukaona kama macho ya haraka haraka, lakini yenyewe ni macho ya kimkakati. Tunaliombea kanisa, tunawaombea wote. Jana tulikuwa tunaeleza hapa kwamba ingawa tuna vyama vitatu vya watawa hapa Tanzania, lakini kilichoshamiri vizuri ni CMM, na hao ndio wanaoongoza duniani kwa idadi yao, na wamevuka mipaka, wako huko Zambia sasa. Walijaribu kwenda hata huko Mauritius, lakini haikuwezekana sana. Lakini kuna mikakati gani ya kufanya shirika hilo lijifunge vizuri kama ilivyokuwa Community of Sacred Passion? Tunawaombea mjue tu kwamba tuko pamoja nanyi.
Makasisi wetu, mashemasi, makatekista, wainjilisti, watawa, waimbaji. Tumemaliza miaka hii 50, imepita. Imepita na mambo yake. Mbele yetu iko miaka 50. Kama ambavyo Rais Nyerere amekuwa kila wakati akichagiza nchi yetu hii kwa vijana, kwa msimamo uliotolewa na Rais wa Marekani kijana wakati ule, akisema usiseme na kuuliza kanisa limekufanyia nini. Pengine ungejiuliza kwa miaka 50 mchango wako kwa kanisa ulikuwa upi? Na unataka miaka hii 50 nao kuja uchangie nini? Tukishaanza na mimi, tutakwenda sisi na hatimaye tutakwenda kanisa zima kwa pamoja. Tukianza kwa pamoja kwa mshikamano huo, ule utofauti wa kwamba kuna dayosisi dhaifu, kuna dayosisi zenye uwezo, kuna parishi dhaifu, kuna parishi zenye uwezo, utatoka. Na hatimaye tutajenga nguvu ya pamoja kama tulivyojenga nguvu ya pamoja kusimika kanisa katika nchi hii, kama ambavyo tumejenga nguvu ya pamoja kuanzisha chuo hiki. Nafurahi kwa kuwa upo hapa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahi pia kwamba wewe ni Israeli. Una nafasi ya kufanya mageuzi. Nchi ile iliyo jangwani ina mageuzi makubwa. Sisi tulio katika bustani hii ya Edeni iliyojaa unono wa ngano na fursa nyingi zilizopo, tuna nafasi kubwa ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Tuna nafasi kubwa ya kuchangia katika maendeleo ya kanisa letu. Tuna nafasi kubwa ya kuchangia katika maendeleo ya familia na mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, tunaweza tukasema mengi, lakini bado yasitoshe kutimiliza dhamira yetu ya pamoja. Tukisema tu kwamba wewe ni Israeli na sasa amka wewe uliokuwa unasinzia, tuijenge kanisa la Mungu, ujue unawajibika wewe kama wewe. Unawajibika wewe kama kasisi, unawajibika wewe kama mke wa kasisi, unawajibika wewe kama shemasi, unawajibika wewe kama mwinjilisti, unawajibika wewe kama mwimbaji, unawajibika wewe kama mama ama baba. Mmoja mmoja katika sehemu yake akitimiza wajibu wake, tutafanya makubwa. Mwisho, tukumbuke walioinjilisha Tanzania. Sasa makanisa mengi wanayageuza kuwa archives ama pengine wanageuza kuwa migahawa. Bila shaka nao waliteleza wakaanguka mahali. Sisi tumejaliwa kuadhimisha siku hii leo kama sehemu ya kujitathmini tulipoanguka. Maana sasa tuna nafasi basi ya kufanya mageuzi katika haya yaliyoanguka. Wenzetu walichelewa kufanya tathmini. Sisi ni wakati wetu. Kila dayosisi ichukue nafasi yake ya kujiuliza ni wapi hapaendi sawa. Kila parish ichukue nafasi yake ya kujiuliza wapi hapaendi sawa. Turekebishe haya yaliyoharibika, tukimkumbuka kidudu mtu. Zawadi kubwa alitupiwa ya maua kwa sababu alichukua hatua baada ya kuteleza, na alipoamka alitimua mbio kuelekea kwenye wayo wa ushindi. Adui yetu mkubwa ni Shetani, ananguruma kila saa akitafuta mtu ameze. Tukikosa macho ya rohoni akatugawa, tutalala ardhini tukifikiri basi tena tumeshakwisha. Kumbe tuna nafasi ya kuamka na kutimka. Hebu tuelekee kwenye ushindi. Paulo anasema napiga mbio ili mwisho nami niwe mmoja wa washindi, maana nimewekewa mede. Mede unayo, Kristo amekuwekea. Usikubali changamoto tunazopitia duniani, usikubali changamoto za ulimwengu huu zikurudishe nyuma. Simama imara, Kristo ndio mshindi wetu. Ndugu makamu wa askofu mkuu, ndugu mhazini wa Kanisa Anglikana Tanzania, Baba Maaskofu, asanteni kwa kutuamini, asanteni kwa kutusikiliza, asanteni kwa kupokea hotuba hii, ingawa kwa ufupi sana, itupe moyo wa kuendelea mbele, nyuma mwisho. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.